Naam, assalamu alaikum mtazamaji wa Gumzo popote ulipo kwenye kipengele chetu hiki cha Kurasa Mpya. Ni muda mrefu kidogo hatujakutana hapa kwenye Gumzo la Kurasa Mpya kwa sababu ya mambo kadhaa ambapo katikati yake yametokezea, lakini bila shaka bado tungali pamoja, bado azma ya kuendelea kufunua kurasa za maandiko mbalimbali, kazi mbalimbali za fasihi ya Kiswahili, za waandishi wetu wa Kiswahili ipo, dhamira ipo na kazi hii inaendelea. Lakini leo tena kidogo niendelee kujipigia debe mwenyewe. Sijui kama ni nzuri hilo, sijipigii debe bwana, najaribu kueleza kile ambacho kimetokezea. Diwani yangu ya Mfalme Ana Pembe, unakumbuka huko nyuma kidogo tu nilizungumza nini kuhusu diwani yangu ya Mfalme Yuko Uchi. Sasa diwani ya Mfalme Ana Pembe ni pacha wake yule Mfalme Yuko Uchi. Kwa hakika huyu ndiye ambaye alichapishwa mwanzoni kabisa katika mwaka 2018, lakini hakuwa maarufu sana, kwa hivyo hakusomwa sana, watu wengi hawakumjua kama yupo, lakini alikuwa tangu mwaka 2018. Mwaka 2021 nimeamua nitoe toleo lake la pili, na bahati nzuri wachapishaji jijini Dar es Salaam wanaoitwa Fanani Printers na Mfanani Mpole Printers walipo Dar es Salaam wamenisaidia kuchapa nakala kadhaa kwa ajili ya kuzisambaza nyumbani, kwa maana ya Zanzibar, Tanzania kwa ujumla, maeneo mengine ya Afrika Mashariki, watu ambao watakuwa wana nafasi ya kuweza kuipata Mfalme Ana Pembe kule kule nyumbani bila kuingia katika mitandao ya kijamii kama Amazon, sema ni mitandao maduka ya mitandaoni kama Amazon ama Lulu kununua, manake si njia rahisi sana kwa watu walioko nyumbani Afrika Mashariki kuweza kununua vitabu au vitu kupitia Amazon na Lulu, lakini wanaweza kununua moja kwa moja katika maduka au kupitia watu ambao wanauza vitabu hivi. Kwa hivyo ndio maana tukaamua kuchapisha toleo jingine ambalo ni maalum kwa ajili ya kusambaza kwetu. Sasa kama ambavyo nilikudokeza kwenye Mfalme Yuko Uchi, wacha leo kidogo hapa niwasomee kidogo kidokezo cha Mfalme Ana Pembe. Ukiangalia kitabu cha diwani yenyewe nimeigawa katika milango, nimeita milango mitatu, na kila mlango unaanza na hadithi moja Paukwa Pakawa, ambayo kwa ujumla inabeba maudhui ya mlango mzima. Mlango wa kwanza umeitwa mlango wa falsafa za siasa, kuna mlango wa falsafa za maisha na kuna mlango wa falsafa za mapenzi. Hili jina lenyewe la kitabu Mfalme Ana Pembe limo katika mlango wa falsafa za siasa, mlango wa falsafa za siasa ambao unapatikana katika ukurasa wa mwanzo wa diwani hii. Na mimi hapa nitawasomeni kitangulizi ambao ni hadithi ya Paukwa Pakawa ya mlango huu wa falsafa za siasa. Haya, tuanze. Paukwa. Hapo zamani za kale aliwahi kuishi mfalme aliyesifika kwa ukali na ukatili katika nchi moja ya mbali. Jina lake alikuwa akiitwa Mfalme Malembalemba. Mfalme huyu aliitwa Malembalemba kwa kuwa hakuna siku hata moja, hata akilala usiku, ambapo angelikivua kilemba chake kichwani. Kama mimi nakuvaa kofia hii ninapokuwa kinyumbani kwangu, eh? Mfalme Malembalemba alikuwa mashuhuri kwa utawala wake wa kutumia maguvu na usiokubali kukosolewa hata chembe. Mtu yeyote ambaye angelijitokeza kulalamika, basi alikuwa akichimbiwa shimo refu jangwani na kuzikwa mzima mzima. Walioponea chupuchupu kwa makosa madogo madogo kama yale ya kusahau kusimama wakati msafara wake ukipita mitaani, basi walijikuta wakifungwa vifungo vya maisha jela. Watu walikuwa wanasema kuwa magereza ya nchi hiyo yalikuwa yamejaa hata pa kutema mate pakawa hapapatikani. Matokeo yake watu wakawa wanaogopa kumsema Mfalme Malembalemba hata pale alipowatendea uovu wa kupindukia. Ukatili wa mfalme huyu haukuwa kwa wananchi wa kawaida tu, bali hata kwa familia yake mwenyewe, hasa mkewe Malkia Junaha ambaye alikuwa akimpiga kama ngoma ya kimanga.
Alimradi kila mtu kwenye kasri la mfalme huyo alikuwa akikiona cha moto, na hakuna aliyekuwa akithubutu kutamka lolote dhidi ya mateso aliyokuwa akiyapata. Hata wajumbe baraza lake la mawaziri pia hawakusalimika. Kila uchao wakiadhiriwa hadharani na wakati mwingine hata kupigwa mikwaju mbele ya wahudumu, wengi wakifukuzwa kazi na kuandikishwa wapya, ambao nao pia wakafukuzwa hata na ofisi yao hawajazoea vizuri. Mfalme Malembalemba hakuwa mtawala wa kusikia chochote kutoka kwa yeyote, na hata aliposema kwamba angesikiliza, basi ilikuwa na kujifungia chumbani mwake na kujisemea peke yake. Alikuwa tu anausikiliza mwangwi wa sauti yake mwenyewe ukipiga vyambaza vinne. Hata hivyo, licha ya kuwatesa na kuwahodhi watu wote wa karibu na wa kando yake, kulikuwa na mtu mmoja tu ndani ya nchi nzima, ufalme mzima wake, ambaye Mfalme Malembalemba alikuwa akimwengaenga kama uji moto kwa ncha ya ulimi. Huyu hakuwahi kusikiwa akimkasirikia hadharani. Mtu huyo alikuwa kinyozi wake, jina lake akiitwa Maandiko. Hakuna jambo alilolitaka kinyozi huyo akalikosa kutoka kwa mfalme, ingawa kwa nidhamu ya woga aliyokuwa nayo hakuwa mtu wa kuombaomba chochote cha ziada kutoka kwa bwana wake. Kila mwisho wa mwezi ulipofika, kinyozi Maandiko aliingia kwenye jumba la mfalme wakati jua likikaribia kuzama, na wawili hao akajifungia chumbani kwa masaa kadhaa, na kisha akatoka kurudi nyumbani kwake. Faragha hiyo ya mwisho ya mwezi ilikuwa ni kwa ajili ya kumnyoa nywele mfalme Malembalemba. Kinyozi huyu aliishi akifanya kazi hiyo miaka na kaka, na kila siku ya Mungu alirudi kutoka kazini kwake, alikuwa akijifungia ndani mwake, hatoki tena mpaka siku kama hiyo mwezi ujao kurudi tena kwenye kasri la mfalme kumnyoa nywele. Mfalme alikuwa anamlipa pesa za kutosha za kuweza kuihudumia familia yake kwa mwezi mzima bila ya kuhangaika huku na kule kusaka riziki pahala pengine. Siku moja kinyozi Maandiko akarudi nyumbani kwake akitokea kwa mfalme Malembalemba, na moja kwa moja akaenda chumbani kwa mkewe akamwambia, mke wangu, mimi siwezi tena. Mkewe akamuuliza, mume wangu we, ni kipi ambacho hukiwezi? Akajibu, siwezi tena kukaa na siri hii. Siri ipi tena hiyo? Mkewe akamuuliza. Lakini mumewe akashindwa kujibu, badala yake akamuaga kwamba usiku wa manane wa siku hiyo angelitoka, na akamwomba asimwambie mtu yoyote yule. Basi usiku ule kinyozi Maandiko akatoka nyumbani kwake akiwa na jembe na pauro, akaelekea msitu wa mbali. Huko msituni akachimba shimo kubwa, kisha ndani ya shimo hilo akapiga ukelele mkubwa, mfalme ana pembe. Baadaye akalifikia shimo hilo mbio mbio na kurudi nyumbani kabla alfajiri haijaingia. Mkewe akamuuliza, mbona leo unaonekana una furaha na uso wako umekunjuka kwa bashasha? Akamwambia, katika maisha yangu yote leo ndiyo nimekuwa huru, najihisi hasa ahueni, nimeutua mzigo mkubwa uliokuwa mabegani mwangu. Mkewe akamuuliza tena, mzigo gani tena huo mume wangu? Lakini kinyozi Maandiko hakujibu kitu. Akalala, akachukuliwa na usingizi mzito, akalala fofofo, akakoroba. Mara ya mwanzo kabisa katika miaka mingi kuweza kupata usingizi wa namna hiyo. Naam, basi siku zikaja na kupita, siku zikageuka wiki, wiki zikawa miezi na miezi ikawa miaka. Kinyozi Maandiko akawa anaishi maisha yale yale ya kawaida ya kila mwisho wa mwezi kwenda kwenye kasri la mfalme kumnyoa nywele mfalme Malembalemba na kurudi nyumbani kwake kusubiri mwisho mwingine wa mwezi ufike ayafanye yale yale. Lakini kule msituni alikokwenda kuchimba shimo kukawa kumeota miti miwili aina ya mpopoo. Mipopo ile ikawa inakuwa na kuja juu na iko pacha pacha, na kila ikiwa mikubwa ikawa inakaribia na kuchuana, na pindi upepo unapovuma ule mchuano wao ukawa unatoa sauti, mfalme ana pembe, mfalme ana pembe, sauti ya miti ya mipopo miwili.
Siku moja mama mmoja akaenda kusaka kuni msituni na akaisikia sauti hiyo ikiimba. Akashindwa kuamini masikio yake. Mfalme huyu tunayemwogopa Malembalemba, iwe kuna mtu ambaye anakaa msituni akasema kwamba ana pembe? Akanyatia nyatia ili kumwona huyo mtu wenyewe. Alipokaribia eneo inapotokea sauti yenyewe kumwona huyo anayesema maneno hayo ili amuonye awache kujitafutia balaa la kuzikwa mzima mzima majangwani na mfalme Malembalemba, akaikuta kumbe ni miti miwili inayoimba kwa madaha ya upepo. Mfalme ana pembe, mfalme ana pembe. Afanalik akarudi mbio nyumbani kuwaita watu wake washuhudia ajabu. Na naam, basi namna hiyo ndio ikawa kufumba na kufumbua, nchi nzima ikajua kwamba kumbe mfalme wao alikuwa na pembe. Mfalme Malembalemba alipopata habari hiyo akaaibika sana, akawa hajui cha kufanya, akashindwa hata kutoka nje wa kibuhuti, na hatimaye maskini mauti akamchukua. Baada ya kifo chake ndipo nchi hiyo sasa ikapata mfalme mpya ambaye hakuwa katili, bali alikuwa akiwapenda sana wananchi wake, nayo akimpenda. Nchi yao ikatononoka kwa kila aina ya neema na wakaishi maisha ya raha mustarehe milele na milele. Na huo ndio mwisho wa hadithi yangu. Basi usikose kupata wakati, bila shaka agizia nakala yako ya Mfalme Ana Pembe ili upate kuyajua mengi yaliyomo. Hicho ni kitangulizi tu cha hadithi au cha mlango wa falsafa za siasa. Kuna ushairi wenyewe wa Mfalme Ana Pembe na mashairi au tungo nyingine nyingi, si lazima zina mtindo tu wa ushairi wa mashairi, lakini tungo nyingi nyingi ambazo zimo ndani ya kitabu hiki. Asante, tukutane mara nyingine kwenye Kurasa Mpya.